Nyingine tena ya Jumamosi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo raundi ya 15 mechi namba 116 kati ya Tanzania Prisons na Dar Young African ambao unategemewa kufanyika kesho jioni mnamo majira ya saa 10. Hapa mbele yenu nina walimu wa Tanzania Prisons pamoja na mchezaji mwandamizi Hamisi Mcha Viali. Wenyewe wako tayari kujielezea namna gani wamejiandaa kuelekea kukabiliana na Dar Young African. Karibu Mwalimu Shabani Mtupa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama siku hii ya leo na kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tulale salama na tuamke salama, ili katika mchezo wetu wa kesho tufanye vizuri, ambao ndio yamekuwa ni malengo yetu. Kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama Tanzania Prisons tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vyema, kwa maana ya kwamba tunaona kabisa kwamba tumepata muda mzuri wa maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Kila kitu katika uwanja wa mazoezi kupitia mwalimu wetu mkuu, Mwalimu Hamadi, tumefanya kila kitu ambacho kinawezekana kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, tukijua kabisa kwamba kesho tunacheza na Yanga, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaamua matokeo kwa muda wote katika uwanja wa mechi. Kwa hiyo sisi kesho tutaingia kwa tahadhari zote kuona kwamba tunapata matokeo mazuri. Katika mchezo wa kesho sisi kama nilivyonisema hapo awali kwamba tumejiandaa vyema, na nafikiri katika mchezo wa kesho upo kwenye malengo yetu, upo kwenye malengo yetu, kwa maana ya kwamba katika mechi tano ambazo nne ambazo tumecheza ukijumlisha na kesho ambayo tunatarajia kucheza, mwalimu wetu mkuu Mwalimu Hamadi tulikuja wakati anakuja tulishakaa kwa pamoja na kuweka malengo. Tuliweka malengo ya kupata pointi 13. Sasa katika mechi nne zilizopita tumepata pointi 10 na mechi ya kesho maana yake ipo kwenye malengo yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni nzuri kwa upande wetu, vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo, na kikubwa tuna imani kabisa kwamba Yanga ni timu nzuri, lakini pamoja na uzuri wao ina madhaifu na mazuri yao. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi kwenye uwanja wa mechi kiujanja, kiumbinu, vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kama unavyojua wachezaji wetu wakutana hizi timu kubwa, kisaikolojia wako vizuri. Kwa hiyo sisi kinachotufurahisha walimu ni kwamba yale ambayo tunafanyia kazi kwenye uwanja wa mechi, uwanja wa mazoezi, tunaona kabisa kwamba wanahamishia kwenye uwanja wa mechi, na mwisho wa siku tuna imani kabisa kwamba tutapata matokeo mazuri, ingawa tunajua kabisa kwamba tunacheza na timu kubwa na timu nzuri.
Maswali kwa mwalimu?
Mwalimu, tukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu, Yanga ndio anaongoza, nyinyi mkiwa kwenye nafasi ya 9 kama sijakosea. Kwa namna ambavyo ukitazama msimamo na kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nini ambacho unakizungumza?
Sisi tuseme tu kwa upande wetu tunaona kwamba ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, na ukiangalia jinsi msimamo ulivyo ni kweli tuko nafasi ya 9, na ukiangalia mechi zetu 4 zilizopita maana yake tunajikwamua kwenda huko ambao tunapataka. Kwa hiyo ukiangalia mechi 4 zilizopita tumepata matokeo ya pointi 3 mechi 3 na moja tumesare. Kwa hiyo ni mategemeo yetu na ni mwendelezo kwamba katika mchezo wa kesho basi itakuwa ni siku yetu na tutafanya vizuri, tukijua kabisa kwamba haitakuwa mechi rahisi kwa pande zote mbili.
Mkikutana na Yanga mara nyingi mchezo unakuwa mgumu sana, hasa ukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini vipi wachezaji wanaozungumziaje mchezo na umuhimu wa mchezo wa kesho?
Kama nilivyokuambia hapo awali, wachezaji wetu mara nyingi wakutana hizi timu kubwa ambazo zinajiita timu kubwa, unakuta labda Yanga, Simba, Azam, kisaikolojia wanakuwa wako vizuri. Kwa hiyo kama wako vizuri, hiyo ni sehemu moja hapo ambayo sisi kama walimu wanakuwa wametusaidia kuitengeneza. Kwa hiyo tuna imani katika mchezo wa kesho kila mchezaji tunaona kabisa kwamba anahitaji. Kwa hiyo mchezo wa kesho si kwa upande wetu tunaona tuna umuhimu mkubwa wa kupata pointi 3. Kwa hiyo lolote ambalo tutakutokezea ni kwamba tumejiandaa vyema kuona kwamba tunakabiliana na timu kubwa ili tupate matokeo mazuri.
Mwalimu, ukiangalia Tanzania Prisons mechi nne zilizopita, ushindi 3, sare 1. Ni namba hizo hizo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Wameshinda mechi 3, wametoka sare 1. Kwa uwiano huu unahisi mnawamudu?
Kama nilivyosema hapo awali, tunakutana na timu nzuri, tunakutana na timu kubwa, tunakutana na timu ambayo ina wachezaji wengi na wazuri zaidi. Kwa hiyo tunajua kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba Yanga ni timu nzuri, kwa hiyo pamoja na uzuri wao Wana umuhimu wao, wana maeneo ambayo yako mazuri zaidi, lakini kuna madhaifu ambayo wanafanya. Kwa hiyo sisi kama timu tumekaa, tumeangalia Yanga, tumeona kuna madhaifu, yale madhaifu yao tumeyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na tunaamini wachezaji wetu wameyashika na mwisho wa siku watapeleka kwenye uwanja wa mechi, mwisho wa siku tupate matokeo mazuri.
Mwalimu, wachezaji wote wako fiti kuwavaa Yanga au kuna wachezaji ambao tutawakosa?
Mpaka tumemaliza mazoezi ya asubuhi hii ya leo, wachezaji karibuni wote wako vizuri, lakini mchezaji mmoja tu ambaye ni Doto Shabani, yeye na 100% hatutaweza kumtumia katika mchezo wa kesho, lakini otherwise waliokuwepo wote waliobaki wako tayari kabisa kuipambania nembo ya timu ya Tanzania Prisons kuona kwamba inapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Mwalimu, swali langu pengine nataka kufahamu kwa muda mrefu kidogo nyinyi mmekaa bila kucheza michezo na Yanga kidogo wameshaingia kwenye fitness ya kuwa pamoja muunganiko wa timu. Labda katika hili mlitazamaje sasa?
Unaweza ukasema kwa njia moja ama nyingine ni kweli, lakini na sisi kwa upande wetu maanake tumefanya mechi nyingi za kirafiki, tumecheza na Ken Gold, tumecheza na Mbeya Kwanza kwa karibuni mara mbili mara tatu. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na uwiano tu sawa na Yanga kwa michezo ambayo tumecheza.
Kwa unawaambia nini wana Mbeya sasa?
Kikubwa niwaambie tu kwamba wana Mbeya sisi tumejiandaa vyema kama timu. Kwa support yao tunahitaji katika mchezo wa kesho kuona kwamba tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa waje kwa wingi kuishangilia timu yao. Kama unavyojua washabiki ni sehemu ya mafanikio kwenye timu. Kwa hiyo sisi tunawahitaji sana waje kwa wingi katika mchezo wa kesho na tuna imani kabisa kwamba tutawafurahisha.
Coach, mechi ya mwisho ambao Young Africans walicheza na ninyi katika uwanja huu wa Sokoine ni kwamba waliwafunga mabao 2-0 wakakabidhiwa pia ubingwa wao. Na leo hii wanaadhimisha miaka 89 tangu kuanzishwa kwa klabu yao. Wao wanasema kwamba wana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni siku ya leo, lakini furaha ya pili ni kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho. Labda mnaingia na tahadhari gani kuhakikisha kwamba haya wanayoyasema yanaishia midomoni na sio vitendo?
Kama nilivyokuambia hapo awali, malengo yetu katika mchezo wa kesho ni kupata matokeo ya pointi 3. Yanga Africa wana sherehe yao. Sisi kwa upande wetu sherehe yao haituhusu, lakini malengo yetu ni kuona kwamba sherehe yao wanaifanya, lakini huku wakiwa na huzuni. Kwa huzuni kwa maana gani? Kwa maana kwamba sisi tumejiandaa kupambana katika mchezo wa kesho, mwisho wa siku tupate matokeo ya pointi 3. Kama watafanya sherehe yao, maana yake hiyo itakuwa ni kwao upande wao. Sisi kwetu tunachoangalia ni kucheza mchezo wa kesho na tupate matokeo mazuri.
Mwalimu, nadhani mara ya mwisho kuwafunga Yanga ilikuwa ni msimu 2018-19 ukiwafunga pale Taifa 2-0. Lakini kama haitoshi, kuna mabadiliko kwenye kikosi. Wachezaji waliocheza mechi zilizopita kabla ya ligi kusimama, kuna ambao waliondoka, kuna ambao wamekuja. Ukiangalia kwa kiufundi, kuna ile mfumo, falsafa yenu, wale maingizo mapya na mabadiliko yale ya kutoka.